Mheshimiwa Naibu Waziri Dr. Kiruswa amefika hapa kwa ajili ya kuwakabidhi leseni wananchi wa Ngwala, leseni ya uchimbaji wa madini adimu duniani, rare earth, kama ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa leseni tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka huu pale Dodoma Chamwino. Kwa cha kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuridhia. Jambo hili limekaa muda mrefu, zaidi ya miaka 10 ndugu zetu wamekuwa wakihangaika kufanya utafiti, wamepata madini haya. Mimi kwangu naona kama ni bahati, lakini Mheshimiwa Rais ameridhia leseni hiyo itolewe ili ndugu zetu waanze kuchimba madini haya. Kwa hiyo mimi ni furaha kubwa sana. Lakini watakapoanza uchimbaji kama ambavyo tumewasikia, wanaanza mwanzoni mwa mwaka kesho 2024, kuanzia Januari wanaanza kufanya kazi. Lakini kwa mwaka huu utakuwa na kazi ya kuanza kujenga kempu, kutengeneza barabara na kufanya maandalizi mengine ya awali. Lakini mgodi kabisa tutaanza kuchimba kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa pili. Na madini haya yatakapoanza kuchimbwa, mimi kama mbunge kwa niaba ya Mheshimiwa madiwani, halmashauri kwa ujumla, kwa niaba ya serikali, tutapata faida kubwa sana pamoja na service levy, lakini na CSR ambayo itakuwa inatolewa na kampuni hii kwa ajili ya kuimarisha miradi kwenye jimbo langu. Lakini kwenye kijiji hiki cha Ngwala, Ngwala na Itizilo, maana kata ina vijiji viwili, Itizilo na Ngwala, watafaidika sana kwenye CSR za vijiji kwa ajili ya maboresho ya miradi mbalimbali kama ambavyo tumeona. Leo wanasema watamalizia sekondari madarasa mawili, lakini watajenga pamoja na ofisi. Lakini vile vile wameahidi kutujengea maktaba ya sekondari, na wameahidi leo kwamba watatusaidia kutujengea kituo cha polisi ambapo wananchi wameshaanza, tumeshaweka tayari boma, wao watamalizia na watajenga nyumba moja kwa ajili ya maaskari watakao kuwa wanakaa pale polisi, wataweka na maji, wataweka na umeme. Kwa hiyo imekuwa ni jambo kubwa na ni jambo zuri sana. Lakini ndugu zetu hawa toka wameanza, hata kabla production tayari wameshatujengea nyumba za walimu kama 4 pale Dodoma nyumba, Itizilo nyumba, hapa nyumba 2 na sehemu zingine. Kwa hiyo tunawapenda, tunafurahi. Lakini vile vile wametuchimbia na visima vya maji hata kabla production. Kwa hiyo tunahisi baada ya kuanza uzalishaji watatuletea vitu vingi zaidi kuliko ambavyo tulikuwa tunategemea. Lakini na mimi kama mbunge, wananchi walikuwa wamenituma niwaombe kwa ajili ya kuusafisha mji wa Ngwala, kutengeneza barabara za hapa kijijini, mitaa na nini, na wamekubali. Kwa hiyo najua watakapoanza barabara hii ya kutoka Kininga mpaka Ngwala, wataacha magreda yao hapa na mitambo yao na madoza ili waweze kurekebisha barabara za katika mji huu. Lakini vile vile ombi kubwa ambalo tumeomba kwamba tupasuliwe na barabara nyingine mpya kutoka Ngwala mpaka Gua, na wamekubali. Kwa hiyo na hakika mgodi utakapoanza mwakani tutapata fursa nyingi sana za kazi. Lakini vile vile kuna ajira na mambo mengine mengi. Kwa hiyo mzunguko wa fedha katika kijiji utakuwa mkubwa sana. Na ukizingatia serikali chini ya Mama Samia ametuletea umeme wa REA, nadhani bado kama wiki tatu hapa tutazindua umeme hapa, mambo yatakuwa mazuri. Mimi kama mwakilishi wa wananchi ninavyoona, kwa wananchi wa Ngwala ni bahati kubwa sana. Kama ambavyo umeona kwaya zimeimba mbalimbali na wasanii kwamba Ngwala imetokea bahati kubwa sana. Fursa nyingi za ajira hapa zitatokea. Natoa wito kwa wananchi wa Ngwala kwa ajili ya kwenda kusoma VETA. Sasa hivi tumepata VETA wilayani hapo, tunajenga, mwakani taisha, tuanze kutoa mafunzo ya ufundi mbalimbali, ufundi umeme, ufundi mchundo, useremala, ufundi magari na kadhalika. Lakini vile vile na ufundi wa mambo ya kuchimba, mambo ya geologist haya na mambo mining kwa ujumla wake. Kwa hiyo mafunzo yatatolewa pale Mkwajuni. Kwa hiyo vijana wengi hapa waende wasome VETA, na sio lazima mpaka ishi ya VETA ya Mkwajuni, hata VETA ya Mbeya pale Mbozi, pale Mbeya, na kwa sababu elimu ya VETA ni kwa nchi nzima, unaweza kusomea Dar es Salaam kufanya kazi Ngwala. Kwa hiyo nawaalika wana Ngwala wote, wana Songwe wote wasome ili waje kuajiriwa. Sio tena baadaye waanze kusema mbunge tuna ajira, tuna ajira, kumbe umekaa tu. Sasa utapata ajira ya kujenga, kubeba mawe, kubeba miti, kubeba mchanga, baada hapo itaisha. Lakini ungesoma ungeweza kupata ajira ya kupika, kuendesha mitambo mgodini, kufanya kazi mgodini, mining na ufundi umeme, ndio ajira za muda mrefu ambapo ukikaa pale kama ambavyo watu wa Saza, Mkwajuni na Mbangala wanapata ajira pale Shanta kwenye mgodi wa madini. Kumbe hata hapa hapa vile vile wananchi wa Ngwala waweze kuchangamkia fursa hizo kwa ajili ya kusoma VETA ili waweze kupata mafunzo ya kujiajiri na kampuni hii. Kwanza nawaambia wananchi wa Ngwala waendelee kujenga mahoteli hapa. Kijiji hiki ni kidogo, lakini angalau sasa umeme unakuja na maji yapo na mtandao upo. Na tumeiomba serikali ilete Tigo hapa na mwaka huu tunapata minara ya Tigo vile vile na Voda. Kwa hiyo naamini kwamba wawekezaji wengi watakuja pale. Ndio maana hata leo tulikuwa tumealika mabenki wamekuja hapa, wameona kwamba huku kuna fursa mbalimbali. Lakini vile vile huku kuna kilimo, kilimo cha ufuta, kilimo cha tumbaku, kilimo cha mahindi, kilimo cha mtama, watu wanalima na alizeti. Kwa hiyo nawaalika wawekezaji wengine waje hapa. Hapa tuajiri makampuni mengi sana. Watu wa kupika catering, watu wa kujenga, watu wajenzi wa kujenga barabara na huko migodini huko kama tutakavyo. Kwa hiyo hela hapa itazunguka sana.
Hapa kijiji cha Ngwala kutakuwa na mzunguko wa hela mkubwa sana. Kwa patakuwa na watu. Lakini baada ya kuonekana kwamba mgodi unakuja, na sisi kama serikali, mimi kama mbunge nimeomba fedha kwa Mheshimiwa Rais, amenipa. Mheshimiwa Rais amenipa milioni 500 mwaka huu, nimejenga kituo cha afya, nadhani waandishi wa habari mmekiona. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais amenipa hela kwa ajili ya kuanza ujenzi wa sekondari, nadhani mmeona. Lakini Mheshimiwa Rais vile vile amenipa hela kwa ajili ya umeme ufike hapa. Na tunaanza kujenga na kituo cha polisi ambacho hawa jamaa wameahidi kwamba watakimalizia. Kwa miradi mingi sasa inakuja Ngwala ili Ngwala sasa ifunguke iwe kama kata zingine.